Kwanza wanamjengea kocha Mgunda ili azidi kuizoea timu yake, azidi kuwafahamu wachezaji wake, sababu bado ni kocha mgeni ambaye ndio kwanza timu kachukua juzi tu, ana mechi kama tatu katika Simba. Kwa hiyo ina maana bado wachezaji hajajua tabia zao vizuri, hajakaa nao vizuri karibu. Kwa hiyo kama vile wanamtengenezea ni mbinu za yeye kuanza kuwajua wachezaji wale ili aweze kushinda nao vipi na kuweza kutaka mbeleni katika mashindano mengine aweze kufanya vizuri.
Kocha Mgunda tayari kashatia saini ya mwaka mmoja kukinoa kikosi cha Simba. Mashabiki wa Simba, hapa mna lipi la kusema hapa? Kocha Mgunda tunamwamini ama kuna kawasiwasi kapo hapo?
Mimi kwanza nimefurahi sana na kila siku naambia watu lazima tuamini vya nyumbani. Kocha Mgunda ni mzuri kwa sababu kwamba hivyo toka yuko Coast hana baya. Amekuja Simba mechi tatu zote kapata pointi tatu. Cha tatu Watanzania watakuwa wajue kupenda vya nyumbani. Vya nyumbani sio vitu vya kuvidharau hata siku moja. Sio kila siku ni wageni tu wageni tu wageni tu, hakuna. Lazima naye apate nafasi. Simba timu kubwa, Simba ina pressure, Simba ina watu. Kwa ina maana kama amana yeye mwenyewe yuko pale, kuna vitu vingi Simba atavitengeneza na timu ya Simba itafika mbali. Na huyu Mgunda watu wanamchukulia poa. Mimi nakuhakikishia hii Simba inapoelekea na hivi alivyoanza nayo, Simba atafikisha mbali sana na NBC kama Mungu akimpa uhai, anza NBC akachukua na hiyo klabu bingwa anaweza akafika nusu finali.
Rogers, wapo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kama bado hawajamwamini vizuri Mgunda. Wapo ambao wanataka Mgunda awe kocha msaidizi wa Simba, aletwe kocha mwingine ambaye atakuwa ni mgeni kuiongoza Simba. Wewe una maoni gani juu ya mashabiki ambao wanatamani hivyo, Mgunda asiwe kocha mkuu wa klabu ya Simba, awe kocha msaidizi wa klabu ya Simba?
Unajua kuna watu wa mpira na kuna watu sio wa mpira. Lazima uelewe kuna mashabiki wa mpira, kuna mashabiki na sio wa mpira. Na mtu yote ambaye anasema hivyo sio mtu wa mpira. Kwani Mgunda ana ubaya gani? Na huyo mzungu akija na ubaya gani? Na huyo nani akija Mgunda na huyo mzungu atakayekuja nani? Kuna tofauti gani? Mgunda ni kocha mzuri, ana CV nzuri, ana elimu nzuri, yuko vizuri. Unajua ukitaka kujua uzuri wa Mgunda, angalia tu mechi tatu zilizopewa na Simba zile. Zote kafanya vizuri. Away kapata ushindi, away kapata ushindi, nyumbani kapata ushindi. Ana ubaya gani? Kwa hiyo ina maana mtu ambaye anasema Mgunda bado agizi vigezo kwa Simba, hakuna. Mgunda ni yule yule na timu ya Simba ni ile ile. Wanakuja makocha wengi kutoka nje. Mwisho wa siku wanakuja wanachemka hapa. Mechi kadhaa watu wanakuja wanafukuza, wanaondoa, wanakuja wengine. Kwa nini mzawa? Mimi nimefurahi mzawa akapewa mwaka mmoja Simba. Mwaka mmoja Simba na kwake ni mwaka wa mafanikio. Kwa wote Mgunda hata umweza sababu naye mwenyewe mtoto wa Kitanga na mpira wa Kiafrika anaujua. Mpira wa Afrika ndani una mambo mengi na nje pia una mambo mengi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kusema kwamba kwenye kamati ya ufundi kutakuwa kutoko sawa hapa.
mtoto wa Kitanga yule. Yule mtoto wa Kitanga kwao tena ni Handeni Uziguani, watu wa Handeni waogope baba. Watu leo sikute kasema pale mbele kasema hivi unajua sababu sio yeye pale. Kwambeni watoto tulie, hii Simba tena nusu finali na NBC itachukua. Mimi Mgunda namwamini sababu mtoto wa Kitanga na mtoto wa Handeni. Watu wa Handeni wewe, watu wa Handeni wanajua unasikia wewe.
Kwa hiyo unataka kusema kwenye kamati ya ufundi pako vizuri sasa
Yeye mwenyewe mzuri. Kamati yenyewe fanya ile yeye mwenyewe tu anatisha. Nyinyi kuhangaika na mambo yenu huko, yeye mwenyewe tu. Ukimwona wewe usimuone kasema pale, ukimwona kasema kila rahisi. Yule mtu wa Tanga, baba nyumba moja, nyumba moja mganga, nyumba moja nilie. Sasa wewe mtu unamweza wewe. Wewe acha wewe, Handeni mchezo nini? Yule mtu Handeni Juma Mgunda. Ah, ndio maana sasa hivi tumpe nafasi, tumpe wakati na imani Simba ataitendea haki na Simba itafika mbali. Watanzania wanatakiwa wasibeze vya nyumbani. Kila makocha wa nyumbani pia lazima wapewe nafasi. Hizi timu zina pressure, hizi timu zina rock na pressure ya Simba anaijua, na hata kama alikuwa yuko Coast, akiwa anajua Simba ina pressure gani na Simba ina ukubwa gani.
Mkitoka hapo kuna michuano ya kimataifa. Tarehe 9 Simba anaanzia ugenini. Wananchi wanakuambia kwamba Simba hawezi kutoboa. Wale Di Agosto wale wa Angola ni wanajeshi wale. Wanapiga pila gwaride kama lile wanalolicheza Tanzania Prison.
Wakae wajue Simba kafika robo finali miaka 4 mfululizo. Simba away tushamfunga Vita nyumbani kwao, tushamfunga Al Hilal nyumbani kwao, tushafunga timu kubwa ambazo wanazijua wao nyumbani kwao. Kwa hiyo hawa kama vile underdog kuliko sisi. Sisi ambao Simba hawezi wakatutisha na hawezi wakatubabaisha. Na maana Simba ina kikosi kizuri, Simba ina confidence na mashindano yale, Simba inajua mbinu ya mashindano yale, na Simba ina ukubwa wa mashindano yale, inajua fitna zote za kupitia wapi. Na wenyewe wanajua kabisa Simba wanapokuja wanavyoenda Angola wanajua Waenda kupambana na timu ngumu, wanajua hilo, wanafahamu. Na mimi nakuhakikishia huko huko nyumbani kwao utapata pointi tatu na nyumbani pointi tatu. Tutapita hatua hii, tutaenda hatua makundi tunapita.
Rogers, tunazungumzia Simba, lakini mtani wako tujue pia ana mechi ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Yeye anacheza tarehe 8 na Al Hilal ya Sudan. Mtani wako unamuonaje? Vile ambavyo ukiangalia Yanga, vile ambavyo wamecheza mechi zao hivi karibuni, unamuona mtani wako akienda kufanikiwa hapa kuingia hatua ya makundi ya michuano hiyo?
Kwanza kwenye mashindano haya ya klabu bingwa Yanga kama vile ni underdog, bado wachanga kwenye mashindano haya, ni watu ambao wa chini ambao yani underdog, kwa sababu nasema ni hivyo, Yanga hawana uzoefu katika mashindano haya ya klabu bingwa. Ni watu ambao hawajui mbinu, hawajui chochote ambacho kinachokwenda mbele wafanye nini. Lakini mimi nasema mpira una matokeo matatu, una kushinda na kufungwa na kusare. Kama wataweza kuchanga kata zao vizuri, wanaweza wakabahatika kwa nyumbani wakapata sare, na wakaenda kule Sudani kule sasa kupata sare. Yani ngome mimi ya akitoboa Sudani na interview zingine ni bora nisifanye zozote yani.
Kwa unasema Yanga hawezi kutoboa.
Kaka, ndio shughuli imekwisha hapa. Zile goli zao tano si saba za kuwafunga zile za alani si timu za bodaboda ile ndio shimisha. Anda Yanga ni bado timu ya chini sana. Mashindano ni makubwa sana. Ndio maana hata yule kocha Ibenge kama ulimsikia anasema ni bora ningekutana na Simba ningejua kweli na ugumu, lakini nakutana na Yanga najua Yanga ni dhaifu nitaifunga tu. Anajua Simba ni timu kubwa, Simba ina mbinu, Simba mashindano haya yanawajua. Ndio maana hata mwenyewe alikuwa anafika kama Simba nikutana na Simba pana ugumu. Nafahamu hakika kama anakutana na Yanga anajua mimi natoboa bila shaka yote. Yanga ndo shule yote ishaishia tarehe 8. Hapa anapigwa na kule anapigwa, basi shughuli imekwisha.
Ibenge timu za Tanzania zimeshamjulia. Simba anajipigia, Yanga naye atajipigia.
Mimi nakwambia subiri uone tu. Wewe subiri uone. Mimi nakwambia subiri muda si tuombe tu uhai na wakati ukifika sio muda mrefu sana tutaona. Kama Yanga pale apiti, atarudi hapa kwenye ligi yetu ya NBC, ndio ligi ambayo yeye anaijua na ligi ambayo anaijua sio kwa kimpira, anaijua kwa fitina, kwa kuonga, ndio huko ndo atapocheza, lakini kwa kule hataweza. Mimi nakuhakikishia hivi kule Yanga hawezi kutoboa. Atoboi, mimi nakwambia.
Rogers, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mimi nawaambia wasio na shaka, tuna timu nzuri, wawe na furaha, timu bora ambayo tunayo, na msimu ni msimu wetu kuanzia NBC mpaka kwenye kombe la Kafu, na tuwe na imani na kocha wetu Mgunda, tumpe nafasi, tutulie na Simba, tutafika mbali.
Bwana huyo ni Rogers Simba, shabiki wa Simba, shabiki wa kweli kabisa. Umetoka kuzungumzia kuhusiana na kikosi cha Simba kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia amegusia kwa watani zake Yanga kwamba hawawezi kutoboa. Wewe mfuatiliaji, acha komenti yako hapo kwa hiki ambacho amekizungumza Rogers Simba.
Utamweza sababu naye mwenyewe mtoto wa Kitanga na mpira wa Kiafrika anaujua. Mpira wa Afrika ndani una mambo mengi na nje pia una mambo.